Hivi ni kipi nilichokukosea? Unanionyesha mapicha mwilini, sina nguvu zimeniisha, moyo kabisa umelowesha damu, chakula nacho kimenisha, wamejawa usaliti binadamu, huruma ungenionea angalau. Ni usaliti, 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 ni usaliti.
Yaani umeamua kunifanyia unyama kiasi hichi, Lofi?
Dula, unyama. Nimekutendea unyama mimi. Kati ya mimi na wewe, nani ametendea unyama mwenzake? Ha? Na bahati sana bado mnapumua kwenye nyumba yangu.
Nikombe.
Dula, nakupa hadi mke wangu bado nakufanyia unyama.
Sasa nikuombe msamaha mara ngapi, Lofi, lakini?
Nilikuambia vizuri sana Dula, anayesamehe ni Mungu. Sikilizeni, mnapoteza wakati wangu, sawa? Ingieni bafuni na msuguane vizuri.
Lakini mume wangu.
Shut up. Sasa hivi nimekuwa mume wako, si ndio? Wakati yale mazuri yote ulikuwa ukinifanyia chumbani, unanifanyia yeye sasa hivi. Sasa hivi bado nimekuwa mume wako, si ndio? Sikiliza tena, nisikilize kwa makini. Nyinyi kama wageni wangu sasa hivi. Unanisikia? La sivyo, naona sasa mnaanza kunipanda kichwani. Na nimetangulia nikawaambia mnafaa mfuate sheria zangu. Kuanzia leo mimi si mume wako, mume wako ni huyu. Sawa? Sitaki uniite mume wako. Na naona mnanipotezea muda. Na waombeni muingie bafuni. Na sasa hivi nitakuwa naangalia mkioshana vizuri. Alafu na yale maneno mazuri yenye mlikuwa mkiambiana niyasikilize. Unanisikiliza Dula? Unanifahamu vizuri rafiki yangu. Zuu, unanifahamu vizuri. Dula, Zuu. Bafuni. Niliwaambia huwa sipendi kukasirika. Bafuni. Nice. Hivyo sasa mnaogopana na nyinyi ni watu wenye mmezoeana. Hapana Dula, sikuwa nikimsugua hivyo mke wangu, msugue vizuri. Yeah, hivyo sasa. Zuu mke wangu. Sasa hicho kitumbo ndicho umekuwa ukimsifia nacho. Pako unamsifia. Sijui nyinyi wanawake mnataka nini ndio mridhike. Kitu gani chenye nakosa hapa nyumbani? Kula unakula, kuvalisha na kuvalisha kweli. Zuu. Sasa nisikilizeni vizuri. Mnajua ile nyimbo ya nikikukuna back nitakukuna front. Sasa after that, and after nyinyi kufanya usafi, nitawekea nyimbo nzuri zaidi ya hiyo. Na nataka niwatizame mkidance. Na mimi ndo nitakuwa DJ.
Lofi. Enough is enough basi. Kama vipi? Niue tu hii story iishe.
Naona Zuu sasa hivi amekulisha mbolea. Unaniongelesha vile unavyotaka ndani ya nyumba yangu. Unapata ujasiri wa kuniongelesha vile unavyotaka ndani ya nyumba yangu. Si ndio Dula?
Just give me for your happiness, Lofi. Iishe hii story.
Dula, mimi siko hivyo. Mimi siko hivyo kabisa Dula. Sijui unatakaje Dula. Yaani hauridhiki. Na kufanyia haya yote, unalala, unakula ndani ya nyumba yangu.
Nakupatia hadi mke wangu free of charge. Na bado unaniita mimi muuni. Unaniita mimi muuaji, si ndio? Anyway. Leo nataka mcheze na nataka niwaekee nyimbo nzuri mudance nikiwatch. Na mimi ndio nitakuwa DJ.
Nimejaribu sana kukuomba msamaha. Najuta sana nililofanya. Najua nimekukosea. Wewe ni rafiki yangu wa dhati sana. Tulikotoana ni mbali. Sasa kulikuwa haya yote kunifanyia mimi. Si afadhali uniue tu basi.
Nadhani itakuwa bora sana ukidansi na mpenzi wako.
Bibi yako si mpenzi wangu Lofe.
Dula, kumbe unalifahamu vizuri kabisa alikuwa bibi yangu. Unafahamu kabisa kitu chenye ulikuwa unakifanya Dula. Lakini ulikuwa unaamua kunifanyia mimi, si ndio? Yaani unafanya kila kitu ndani ya chumba changu, juu ya kitanda changu. Ha? Dula, yani sasa umetulia. Uko free juu ya kitanda changu kama baba mwenye nyumba, si ndio? Hmm? Dula, yaani umeamua kumkana mpenzi wako mbele yangu, si ndio? Dula. Oh, anyway, ama hii ni ile yenye tunaita hit and run, si ndio? Sikilizeni. Kama mmeshindwa kudance this time round, mtaingia chumbani. Na nisikilize. Na ni kama venye nimewaambia, this time I'll be watching.
Badala ya kunifanyia haya yote unanifanyia, heri unitoe tu uhai, uniue tu.
Sikiliza Dula, tena unisikilize kwa makini sana. Anayepeana uhai na kutoa uhai ni Mungu tu peke yake. Kwa hiyo mimi si Mungu. Siku ikifika utakufa tu. Sasa nisikiliza. Kama umeshindwa kudance na mpenzi wako, na waombeni muingie chumbani. Muendelee na starehe zenu. Na ni kama venye nimewaambia leo, I'll be watching. Sikiliza Dula, you started the game bro. Na niko tayari kuicheza. Na nisikiliza. Na niko tayari kuicheza na wewe. Nataka nijue mbona mke wangu alikuwa anakusifia raha zote za ndoa. Alafu baada ya hapo sasa niende kwako kwa shemeji yangu. Nataka nijue. Najua sasa hivi anakumisi.
Masai, don't you dare touch my wife.
Ah. Dula, kumbe inauma, inachoma sio? Wow, kumbe inakuuma. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu. Unachukulia fresh tu. Sasa nisikilize, tena nisikilize kwa makini. Nataka muingie chumbani. Nataka mbaini leo kati ya wewe na huyu Zuu, nani goalkeeper na nani striker. Nadhani mmenifahamu, si ndio? Unanifahamu vizuri. Mmenisikia? Mmenisikia Zuu? Dula, tuingie chumbani. Tuingie chumbani. Asante sana shemegi. Vipi? Dula hajarudi?
Dula ana siku 3 hajafika nyumbani.
Naam. Kuna usalama kweli hapo?
Usalama nadhani upo, maanake jana niliongea naye na akanihakikishia atakuja nyumbani karibuni. Naona ni kazi tu ndio zimemshika.
Naam. Ndio, Dula ni mtu mkubwa, ila najua nammisi sana.
Tena sana, si unajua nampenda rafiki yako.
Aya, usijali. Ila shemeji, kuna vitu nimeishi kutaka kukwambia. Sema muda nimekosa sana muda.
Shemi, jambo gani hilo?
Naam, kwanza acha nitangulize samahani kabla sijakiongea kwa sababu si unajua.
Shemeji yangu kwa hilo ondoa shaka, wewe niambie tu kwa mwazi. Ni nini?
Amina, nafahamu kabisa wewe ni bibi ya rafiki yangu Dula, kisha rafiki yangu wa dhati sana.
Naam.
Ila nimevumilia hili, lakini nimeshindwa sana. Nimeshindwa. Nimeamua tu nikwambie.
Shemi, ni kitu gani hicho? Si uniambie tu niweke wazi.
Shemeji, wewe ni mzuri sana na unavutia yani. Mashallah, Mungu alikuumba ukaumbika.
Asante. Asante kwa hilo.
Na ninachomaanisha mimi Amina, Nakupenda na nataka tuwe na mapenzi ya dhati mimi na wewe.
Shem, hivi utaacha lini utani? Unajua una utani sana wewe.
Naona leo si jambo la mzaha. Ninamaanisha ninachokisema
Shem, usiniambie hicho kitu unachokiongea hapo unamaanisha.
mara 100.
Kumbuka mimi ni mke wa rafiki yako. Na napenda sana tena mume wangu na siwezi kumsaliti. Alafu licha kando ya hayo yote, wewe si uko na mke Shem, mbona unaambia mambo kama haya?
Shemeji, nadhani hili ni jambo baina yangu mimi na wewe tu.
Sasa unakoelekea naona wataka kunikosea heshima. Ha? Wataka mimi na mume wangu tugombane? Ama wataka nini? Nikusaidieje?
Hapana, mimi ninachotaka tu unipe roho yako.
Wataka nikusaidie na nini? Sijakuelewa bado.
Nataka roho yako. Nimeishi kutamani kuwa na upendo wa dhati na wewe.
Sikiza nikwambie, mimi sina muda upuzi. Wasikia? Unakoenda unanikosea heshima. Sikiza nikwambie. Nakutaka tu saa hii saa hii tayari. Utoke ndani ya nyumba yangu. Siwezi kaa hapa nikusikize upuzi wako unaosema.
Tusifikie huko basi Amina. Nakupenda, nakupenda tena sana Amina.
Naona unakoelekea unanikosea heshima. Just get out of my house right now.
Amina, congratulations. Naona una upendo wa dhati kwa mume wako, si ndio? Si ndio?
Ndiyo, nampenda tena sana. Toka.
Ila sije ukajutia unayempenda akawa anakusaliti.
Unamaanisha nini kusema?
Usijali. Muda mwafaka ukifika utapata majibu yote. Kwa heri.
Unamaanisha nini?
Kwa heri.
Shem.
Wanaivuta taswira hivi ni kipindi cha kukosea, unanionyesha mapicha mwilini, sina nguvu zimeniisha, moyo kabisa umelowesha damu, chakula nacho kimenisha, wamejawa usaliti binadamu, huruma ungenionea.
Wapenzi. Kama nilivyowaambia kuwa nyinyi mlikuja vacation, nyinyi wageni wangu. Anyway, leo nimewaitia kitu kimoja. Dula.
Shem, usiniambie hicho kitu unachokiongea hapo unamaanisha.
Mara 100.
Kumbuka mimi ni mke wa rafiki yako. Na napenda sana tena mume wangu na siwezi kumsaliti. Alafu licha kando ya hayo yote, wewe si uko na mke Shem, mbona unaambia mambo kama haya?
Dula, hebu sikiliza. Nadhani umesikia na masikio yako jinsi gani mkeo anavyokupenda. Kisha nakupenda kwa dhati. Unaamua kuja kwangu kuvuruga. Wachukulia tu ni fresh, si ndio?
Mume wangu ndo kurudi. Nasikia tu mitungi ikishikwa shiko, kumbe ni wewe.
Ni mimi mke wangu. Sikutaka tu kukusumbua. Niambie lakini umeshindaje?
Mimi nashukuru Mungu nimeshinda salama, sijui wewe. Kukumisi tu.
Wewe bwana.
Dula. Unajua nakuonea huruma sana ukiwa katika hali kama hii.
Mbona kawaida mke wangu. Usijali. Wanaume tulivyoandikwa kwenye maandiko hayo, tutakula kwa jasho letu. Ila leo nikiwa kazini, kuna jamaa yangu fulani, rafiki yangu fulani nimempata. Kasema kesho nikitoka mizunguko yangu nende nikamuone. Kuna kazi fulani nataka kuniunganishia. Naona umeminia sana upande huo. Sasa usijali mke wangu, ipo siku na sisi tutakarani. Sawa.
Oh, sawa, haina shida. Mungu atatusaidia.
Kweli.
Nikwambie kitu babe. Unajua mimi nakupenda sana. Mimi nakuahidi. Nakupenda tena sana. Nitakuwa na wewe. Tutakula tutachopata. Utakapolala wewe, nitalala mimi. Kwa hivyo sijali kwa hilo, siwezi kukuacha kabisa.
Na mimi pia nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi pia nakupenda tena sana. Na nakuahidi nitakupenda mpaka siku kifo kitatutenganisha. Sawa?
Sawa, haina shida. Basi acha nikakupashie maji ya moto ili utoe uchovu ujimwalie maji.
Wacha hiyo. Wewe fanya hivi. Ushika hivi. Niikie ndani. Sawa? Wacha mimi nikajimwagia haya ya baridi, nijisafishe tu. Alafu nakuja.
Sawa, wewe kama ushasema. Mimi nani nipinge? Okay, wewe nenda ukaoge na mimi nakutayarishia chai hapa.
Sawa.
Uje ukunywe.
Sawa.
Basi usichelewe.
Sasa hivi nakuja.
Sio tena nakumisi.
Wewe bwana ushaanza. Nakuja bwana.
Hapo. Sawa, usichelewe naye.
Nisamehe kaka. Hii ndio ya kwanza na ya mwisho. Haitajirudia tena.
Unaniona mjinga sasa? Wacha nikwambie. Kwenye hii nyumba kuna security hata kuliko mimi mwenyewe. Hii nyumba iko na makamera kila mahali. Nimekuwa kufanya hichi kitendo na mke wangu miezi 5 sasa hivi. I was just watching you bro. Umekuwa ukilala na mke wangu mara 2 kwa wiki ndani ya hii nyumba. Sasa wewe jiulize, nimekuvumilia kiasi gani Dula? Ukadhania mimi sijui, si ndio? Zuu, nakupenda tena sana. Zuu.
Naam.
Nimekuonya sana usiniite boss, lakini usikii. Nilikwambia uniite kaka, ama hata ikiwezekana niite tu jina langu itapendeza. Anyway, kidogo. Zuu. Kwanza pole kwa kupotezea muda wako. Acha nitangulize samahani kwa kile ninachotaka kwenda kukiongea, kwa sababu si unajua sisi ni binadamu, huwa tuko na mapungufu. Ni miezi 3 sasa ama miwili umekuwa mfanyikazi hapa nyumbani, na nilikupata kwenye situation mbaya sana, kwenye hali ngumu, jinsi ulivyonielezea kuhusu maisha yako, kuwa wewe ni yatima, jambo ambalo limeishi kunisumbua sana akili yangu. Huwa najiuliza nikikufuta kazi ni wapi utakimbilia. Anyway, ningependa kuanzia leo kazi ya house girl ndani ya nyumba yangu imeisha.
Boss, boss unataka kunifuta mimi niende wapi boss? Na mimi nilikueleza shida zangu. Boss, usifanye hivyo. Kama nimekosea nisamehe boss.
Na tafadhali ningekuomba utue nguo zangu.
Boss, nisamehe.
Anyway, Zuu,
Nisamehe boss.
nimeamua kuwa wazi kuwa nakupenda na nakuahidi kukupenda zaidi. Nitakuwa kama mume wako kwenye hii nyumba, na Genius kakangu atakuwa kama shemeji yako.
Mbona kama naota? Sidhani kama niko na hadhi ya kuwa mke wako.
Namaanisha Zuu, hata mayatima pia wanafaa kupendwa. Na kupenda na kuahidi kuishi na wewe, na kuahidi kukuheshimu, na shida zangu zitakuwa shida zako, na shida zako vile vile zitakuwa shida zangu.
Babe, uonaje ukaamua kumpeleka Genius boarding school? Kwa sababu si mambo ni mengi. Alafu mimi huwa sisikii vizuri ile akifika nyumbani sijamtayarisha chakula.
Zuu, unajua jinsi gani nilivyomzoea kakangu Genius.
Ni sawa, ila si jambo la rahisi vile. Ila acha ifike asubuhi. Mimi naamini tutapata suluhisho, hatakosa suluhisho.
Okay, babe. That's why I love you.
Okay. Good night.
Good night. Mungu naomba unisamehe. Sitairudia tena.
Msamehe kaka, ni mkeo huyu, msamehe.
Leo unafahamu kuwa ni mke wangu. Dula, unafahamu kuwa leo ni mke wangu. Nachukulia fresh tu. Sawa.
Zu. Nini sasa?
Enough is enough. I can't take this anymore.
Sasa utafanyaje?
I started it and I will have to end it.
How will you end it? Zu. How? Zu.
Wanaivuta taswira hivi ni kipindi cha kukosea, unanionyesha mapicha mwilini sina nguvu zime.